Eti okota pesa. Umemsave?
Angalia tu. Angalia tu.
Woi, nilijua tu.
Jione. Jione, angalia.
Nilijua tu.
Angalia, what is this? Hiyo ni warm up.
Eti okota pesa. Mbona unamsave okota pesa sasa?
Hiyo ni warm up.
Kama unachenye mlikuwa mnataka kujua mtajua leo.
Enda basi kuanzia next week uende uanze kutafuta job. Juu unajua mtoto nikielekea kupata ball, sijui itakuwaje juu hauna job saizi. So huyu my man ndio mwenye mimba.
Guy.
Yeah?
Boyfriend is way more better than you. Sawa?
Way better kwa nini?
If you would have done better, mungekuwa hardworking kwa hizo shughuli zingine, angekuwa ameseviwa differently.
Hard working.
So yeah, in fact hata siko sorry.
Alafu kanakuja air.
Hello hello guys, maswala kama Msafiree guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kenye unafaa, mnajua kenye tunafanya guys. Mimi unajua mnakumbuka pia daktari anafaa kuje, alafu pia tutafute Magi. But kwanza unajua ni vizuri pia niliona tunafaa kujua hii mimba kama ni ya mzae kwanza. Then from there tutajua what next, unaelewa? Yeah. So unajua mzae, pole sana, tulisikia venye daktari alisema eti boxer zako ndio walikuwa wanachukua wanafanya vitu mbaya nini na nini. Yeah, so tutakuja hapo alafu tujue what next. Unaelewa mzae? Yeah, so na hizo logbook zingine tutapata. Unaelewa? So tunataka Judy utuambie tu kweli kile kitu yenye tutakuuliza ndio tuweze kuendelea vizuri. Juu unajua hii mambo ya kufuatana si mzuri.
Lakini kidogo nilikuwa na issue. Usiseme tulikuwa tunachukua ati tunapeleka mahali. Mimi sikuwahi tumia boxer za mzai. Zikiletwa mimi sikuwa nachukua.
Ulikuwa unazichukua ufanyie nini? Ah, hata wewe mam, shwali. Mtu akikutuma personal light, hata sitaki history.
Mimi hiyo kitu ya boxer hiyo.
Nishasema.
Hiyo kitu ya boxer ndio imeniudhi sana sana, imenikera yani. Sijui hata niseme namna gani.
Na wewe kwani ulikuwa ignorant aje?
In fact itabidi tu niite the manager akuje atupee uwazi wa hii maneno.
Boxer unakosa na unaendelea tu kuishi.
Manager will have to come here to tell us uwazi wa maneno haya. Kweli kabisa, kumbe boxer zangu mimi nafikiria labda zimewea tear and all such a kind, na kumbe zimebebwa zimepelekwa mahali. Hiyo kitu inaudhi sana. Umejua inanifanya mpaka na feel like is this the reason why nimekaa kwa huu muda wote sija settle down? When I'm thinking of settling down, vitu tena zinaharibika. Kuna mambo mengi hapo lazima tueleze.
Mi from the start nilisemanga hii si kawaida. Kuna kitu mzai amefanyiwa. There is no unaweza unachukua boxer zake zinaanza kumiss. Na there is no unaweza letewa boxer wewe hujui kwenye zimetoka unachukua tu.
Azinihusu.
Personal items, vitu unaona mpaka zimevaliwa unachukua za nini shwali?
Si ati hata ajui, anajua.
Hata wewe.
Usiseme mimi zinihusu kwa sababu sio zangu.
Si tumeona.
Niliwaambia Sara ndo alikuwa anaja nazo. Sawa sawa.
Mbona wewe ulikuwa unaletewa?
Na si Sara kwani alikuwa anaishi kwa nani?
Na unapeana tu.
Unachukua za nini?
Alikuwa anaishi kwa nani Sara mwenyewe?
Yes, okay, sikatai ulikuwa unachukua za nini shwali?
Mimi nilichukua, uliwahi kuona nikichukua?
Why were you involved? Why were you involved in the boxers from the word go?
Kwangu ni kwenye Sara alikuwa anaishi. Kwa hivyo boxers zikikuja zilikuwa zinadropiwa kwangu.
Umejua huyu mtu you cannot even trust her. Why?
Huyu saizi we can't trust her.
Because unaona akianza kukuambia ati manager ni sister yake, ni brother yake, ni nini wake. How can you trust her words?
Hapa daktari ni ataokolea kila kitu.
How?
Nairobi akili mtu wangu.
Kwa sababu huyo Sara alikuwa na, nani, huyu this my manager alikuwa anapita. Si alisema ati kuna vitu sijui. Ndio hizo sasa.
Na sasa nikuulize, hata kama manager alikuwa dada yangu, kazi amekufanyia hajakufanyia?
Watatuambia.
Kazi amefanya hajafanya? Wewe mzee uko na maneno zingine
Kuna pesa nyingine mzao ulipata.
Kazi ni kuiba kazi ndio kuchukua maboksa.
wewe. Na wewe kwenda.
Kazi hatujaenda, nilikwambia I promise you and this one mark my words very well.
Boxer ni nini? What is boxer?
Kuna pesa
The auditor
Boxer ni nini sasa?
zingine ulisema.
will come. The auditor will come. Umejua we do so many businesses. Mimi sija complain so far, but from the international standard ukiangalia vile hoteli inatosha kuleta kulingana na hoteli zingine venye huwa zinafanya kule ingine, it's supposed to bring even more, unaona zaidi, lakini sijamgauge that level, nasema wacha nimpatie time nione kama ata improve. Kumbe I'm learning ya kwamba kuna even ghost workers.
When did you learn?
Hey, pesa zinaenda mahali.
Ulilearn lini?
Hii nitaleta international auditor to do all these things, lakini mambo ya box hapo kwanza, tuende
Hey.
Lakini mzee unapenda kujichocha sana.
hapo kwanza. Tuende hapo kwanza.
Mzee unapenda kujichocha. Kwani saizi ni chocha kwa sababu no.
Si chocha, ni ukweli. When we talk about international five star hotel, what do you understand about five star?
Unapenda kujichocha sana.
You, what do you know about it?
Hiyo 5 stars bado boxers zilikuwa zinaenda.
Wewe unafikiria ni vile vibanda za mandazi mlikuwa mnapiga mandazi kule chini?
Hiyo 5 stars bado boxers zinaenda.
My friend, chunga sana, chunga
Sasa mzae,
Ah,
matamshi kwa sababu uko hatarini.
hoteli hiyo ni hoteli yako inaitwa 5 star ama ni 5 star?
wewe acha, unapenda chocha.
It is a five-star international standard, man, with end suits and all sorts of the rooms, man.
So hoteli yako si eti inaitwa 5 star?
Allah, it's a five-star hotel.
It's a five-star hotel.
It's a 5 star hotel.
Ni hoteli kubwa yani.
Come on, you don't understand also. Ama unataka kusema nini? Hujui five star means what?
Kama ajui anafanana na huyu mtu wake.
Aya basi tuambie 5 star inamaanisha nini mzae?
It is an internationally accredited institution that admits world actors, international people.
Actors.
Sawa.
Si watu ati ama kwani mkifikiria actor mnaona tu Bruce Lee ama nyinyi mnaona ni nani?
Mzee.
It is people who create an impact internationally. That's what it means. Wanaweza kodesha pale, wanaweza ishi pale, wanaweza kaa hapo, wanaweza fanya mikutano, wanaweza kula, all
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Hatujakataa, sawa.
sorts of things are there.
Ndio ikuje kukua 5 star.
Hey.
Hiyo dadangu ndo amefanya ikafika hapo.
Anyway, but hotel imekuwa ikirun, like speaking honestly, imekuwa ikirun.
Hata sijui anateta nini.
Hapana, wewe
Anateta?
So mzae alisema kuna kitu anataka kuconfirm.
hata usinikasirishe.
Before tuendelee. Mzee ulikuwa unasema unataka kuconfirm nini?
Mimi nilikuwa nataka kwanza tuite concerning hiyo nini the boxers. Tuite the manager akuje. Hiyo ndio one. Secondly, na kulingana na conversation vile tulikuwa tunaongea hapa, hiyo mimba. Hiyo mimba. Hiyo mimba watuambie ukweli.
Hiyo mimba.
So tunataka tufanyie hivi.
Ngoja, unataka kuruka mimba yako?
Mlikuwa unataka kuiruka.
Unataka kuiruka.
Mzee unataka kuruka mimba yako.
Mark, after everything unataka kuruka.
Mimba yake ni wapi imeandikwa ni yake?
Mdomo yangu.
Ni wapi imeandikwa ni yake?
Usijaribu kuweka maneno kwa mdomo yangu.
Ni wapi imeandikwa ni yake?
I know what I'm saying, I know what it means.
Ni wapi imeandikwa ni yake?
Tunaelewana? Ninajua ninachosema. Hey, I just want you should confirm beyond before wait, umejua tutaita daktari hapa.
Ni yako.
I want to confirm beyond doubt because my instincts, my
Okay, unataka confirmation gani? Unataka confirmation gani na ni yako?
Sasa tufanye hivi.
instincts. Unajua nini? My instincts zimeanza kuwa awaken tangu hizi vitu zianze kwa vile zinajitokeza hivi.
Sasa
My instincts zinaniambia nini? Hii mimba si yangu.
ndio umeanza kupata instinct.
Do you know what? Do you know what? For your information, umejua kuna vitu za siri lakini itabidi nitoboe. We have been using protection all through.
It backfires. It backfires.
Nikiprotect this lady,
It's not 100%.
Ona, unakumbuka?
It's not. Wewe na wewe nilikwambia upate mimba yako ikutulize unyamaze, uko na mdomo kubwa sana.
Napata je mimba na tulikuwa tunatumia condoms?
Shika mimba.
Wewe wacha mambo mingi, mnaanza kuongea mbaya.
I'm telling you, I encourage them to use protection and I do normally use it.
Guy.
And it's not
Kwa huyu.
Mimi. Both of them, all that.
100%. Hakuna mahali wanasemaga it's
Ndio ilikuwa inatumiwa.
Because
Ndio maana anasema hiyo mimba si yake.
100. Ni yake.
Wewe jua kwenye umetoa hiyo mimba yako.
Wewe labda hata uko bare na ukushika, ndo maana hata zako zimeingia miss. Anyway, ni yake. It's not 100% protective.
unaona?
So yeah.
So tufanye hivi basi. Haya.
Umejua tuna argue na watu wenye kidogo akili yao iko chini, they don't understand these things. You know, mimi siwezi nikakataa. The first thing yenye naweza fanya ni nakuwa 50-50. Of course there's a time when you are obsessed with something, I experience an nini burst ya hiyo kitu, unaona?
Bas. Yes.
Na hiyo ndio imenifanya nikasema wacha nikubali hii kitu kwa sababu nampenda. Lakini venye hii story vile inaendelea ku unfold na vitu venye inaendelea kuonekana wazi, hapa hii mimba naishuku. Naishuku.
Haya, tufanye hivi. Wewe uko na boyfriend ama kuna mtu mwingine apart from Mzae?
Sasa hiyo ni swali aina gani?
Hauna.
Wewe jibu
Hauna.
Si ilikuwa ni wewe ujamaa, si ilikuwa ni wewe Mr.
swali.
Swali ni rahisi, swali ni rahisi,
Mark.
Oi.
jibu swali.
At this rate hata hatuwezi kuamini wewe.
Uko haya.
Sina, umetosheka, sina.
Wapi simu yako?
Unataka kufanya nini simu yangu?
Tunataka tuangalie.
Simu ni personal.
Wewe si uko na simu yako?
Eh?
Simu ni personal.
Tunaangalia kama
Kuangalia kama
Mnaangalia nini?
leta
nini?
Wewe toa
tukusanitize.
Mimba ni yake, like mimba ni yake.
simu. Okay.
Niko na ball na ni yake.
Sawa, hatujakataa mimba ni yake, toa simu.
Ifanye.
Wewe pia toa yako.
Kwani simu ni tester?
Nashangaa.
Leta simu tuangalie.
Mama, tunekelea simu hapa ndio ipime DNA ama tunataka
Kwani simu ni tester?
Leta si DNA.
simu
Simu.
Wewe
ifanye.
Tunataka
unaona sasa hii maneno, unaona tu venye inaanza kwenda. Unaona, it's very easy. So you have the phone. Let's see the phone.
Very easy. Wewe mwenye ulikuwa katikata kutoa simu yako tukiongelea mwenye very easy.
Let's see the phone all through. Initially, of course, I gave out my phone and the truth was seen.
Very easy. Was it easy for you kutoa?
Nilipeana simu, hukuona? Mli establish the truth. Na at the end of the day tukakuja kugundua kwamba hii kitu si ya kawaida.
Simu ni personal mzae.
We want to see everything from your phone ndio tujue ukweli uko wapi.
Ni personal. Simu ni personal.
Leta your phone. Bring your phone.
Hatujakataa ni personal gadget, lakini toa
Sileti.
Kama mnataka tuende vizuri,
simu.
Sitoi.
please toa hiyo phone.
Ingekuwa iPhone wewe umeninunulia by the way mzae, kwanza yenye ilikuwa ununulie ningetoa,
Ambia msichana wako atoe simu. Ubembeleze atoe simu.
Simu ni personal.
but simu ni yangu. Hii simu huwezi sema ni
Ambia yeye,
Simu ni
yako.
nimekuambia ambia yeye atoe simu.
personal. Kaa na simu yako msichana wangu.
Na haezi, na ndio hiyo ameniambia nikae nayo.
Hatoi.
Ameniambia nikae nayo.
Sasa si wewe umesema uko clean. Hakuna mtu mwingine mko naye.
Si umesema uko clean?
Na si niko clean.
Then leta simu.
Sawa basi toa.
Ifanye?
Leta tuangalie.
Si utoe simu.
Kwa nini?
Si hatuingie kwa personal vitu zako.
Sitoi mtadu.
Then utuambie mimba ni ya nani basi.
Usiwapatie.
Si ni yake, si ni ya mzae.
Usiwapatie.
Leta tu confirm simu kama kuna mtu mwingine mwenye una date.
I just want to see who are in the contacts first of all.
Kwani sasa mzee ameanza kugeuka geuka?
Eh?
Mzee ameanza kugeuka geuka kwa nini?
Nataka kuona tu kwanza the contacts. Si, tujaenda hata mbali, tuone contacts because I expect to be as short and clear.
Short.
Watu ambao ninajua. Anybody mwenye jina inaapia au mwenye sijui kulingana venye aliniambia, you have to explain to us.
Kama ni kazini yake, kama ni kazini yake.
Ai, hata wewe oh, contact. Wewe hiyo simu yako imejaa wanawake wangapi wenye hatujui?
Secondly, without to peruse through the phone.
Hiyo simu yako imejaa wanawake wangapi wenye hatujui?
My phone.
Someone that I don't know. Sasa ndio someone that I don't know.
Wewe, Judy, sikiza na unisikize vizuri sana.
Sisikii.
Muongee moja moja basi.
My phone inatumika kila mahali ulimwengu ambapo hujafika. Umbali umeenda wewe ni wapi? Si ni hapa Mombasa hapa chini. Ndio unataka kujivuna vuna umepelekwa hapa Mombasa.
Na pia huko pia nilipata marafiki, sawa? Pia huko Mombasa nilipata watu.
Wewe wacha mambo mingi, toa simu. Si utoe simu.
Sitoi. Si pia utoe yako.
Ndio hii.
Leta.
Ndio hiyo. Kula kama unakula.
Ifanye nini? Haya, leta yako. Leta yako.
Eka huko.
Leta yako.
Wewe wacha kutupa simu ya wenyewe. Leta simu.
Sasa tupanisha huko.
Leta wewe, leta simu ya wenyewe hapa. Leta simu ya wenyewe.
Mlitaka kufanyia nini simu yake?
Anaringaringa na hii simu hata haina mwelekeo.
Si amewapea? Haya, bring your phone.
Yenye hata imevunjika screen.
Sasa leta simu yako.
Simple, rahisi tu.
Aya, leta yako.
Ile kitu ambapo simu sijui simu simu sijui simu sijui.
Leta tu confirm kitu tu hapo. Simu.
Unataka kufahamu nini?
Yes, contacts niko nao, mzae ajui watu wengine niko nao, so yes.
Hii hata nilikuwa nafikiria kugawia mtu mali na ringaringa. Akianza kuringaringa hivyo si ndio hata kila kitu inapotea basi.
Ai, hata wewe umeringa na hii mali yako
Mtu anataka
Hebu toa simu.
sana. Ai.
unasema unataka kuolewa na mzai, si ndio? Lakini hata simu unamficha.
Si alikataa, si amekataa kunioa, si alikataa.
Wewe toa simu.
Ama umekubali?
Mimi nilikuambia nimekataa.
Eh.
Nilikuambia
Hutaki baba
So
ninajipanga,
mtoto wako?
utanioa.
ninajipanga, kila kitu kwa
Hutaki baba mtoto wako aone
Utanioa.
mpango.
simu?
Oh, so sahii umemuita baba mtoto wangu.
Kila kitu kwa mpango.
Sahii ndio unajua kumuita baba
Eh, si umesema mtoto ni wake? Si umesema
Toa simu.
mtoto wangu.
mtoto ni wake?
Amekubali kunioa.
Toa simu. Kama kuna kitu unaficha, toa simu tuone.
Amekubali kunioa.
Utamuoa, utamuoa mzae, utamtoa,
Eh.
Si amesema kukataa.
utamuoa. Eh.
Umekubali kunioa?
Utaoa mtu mwenye mtoto si wako.
Angalia tena. Kwani wewe ni
Wewe si umesema
Mtoto ni wangu.
kigeugeu?
sikiza.
Okay, niambie mtoto ni wangu.
Ni wako.
Leta simu tu confirm.
Mimba ni yangu.
Haya, toa simu basi.
Haya, leta simu.
Leta simu.
Siko, si tulienda kupima na wewe.
Toa
Ama nilienda peke
Tulienda kupima.
simu.
yangu
Leta
Ah, mtoto
na
simu.
tutapima
siko.
Leta simu.
baadaye ni sawa. Wacha niseme nitamuoa, atupee simu. Haya, leta simu.
Sawa.
Amesema atakuoa.
Utamuoa.
Nitamuoa.
Si amesema.
Amesema unaolewa, toa simu
Mwambie sasa atupee simu.
Eh.
sasa.
At this point hata sitaki kuolewa na mtu anitrust hivi. Ai. Haya sawa basi nawapea, sijui hata nini mnataka,
Wewe leta simu.
Yeah, as simple as that.
shika.
Sasa
Oh, wacha afungue.
Umetosheka.
si tunapeana hivi, unatutolea.
Na wewe ni simu ulikuwa unataka ndio
Weka hizo mapasword.
Ndio hiyo.
hiyo.
Atufungulie.
Tena
Tufungulia.
Simu ndio ulikuwa unataka ndio hiyo.
funguliwe nini tena? Na simu ndio tumeshawapea.
Ndio hiyo simu.
Tunataka kuangalia the contacts, the messages, the chats. You want to check even the photos.
Anataka kuona huyu mama mtoto wake anaongea na nani?
I rarely go to those photos.
Wife to be.
I rarely go through them.
Yes.
You know, nimewapatia that freedom lakini kama inakuwa misused.
Weka, mwambie aweke password.
Si pia wewe uko na simu yako? Have you ever gone through your phone or contacts or SMS?
No, well,
Kama tungekuwa tuna go through, si tungekuwa tunajua una date Maggie, una date Mweni, umelala hata na wengine, labda hata
Huyu mzee ako na maneno.
Okay, hatujakataa.
sahii umeenda kutoa stress na wengine.
Sasa hatuko kwa mzai, tuko kwako. Weka password.
Kwa hapa, oh, ndio hiyo
weka password.
Ambia akufungulie.
simu bana, mlikuwa
Weka password.
Siweke password.
mnataka. Hamjaitisha simu na password, mmeitisha simu.
Haya, weka password.
Wewe weka password.
Ndio hiyo simu.
Weka password.
Ndio hiyo simu.
Weka password tu vizuri, nimekueleza chenye nataka.
Hujatuwekea password. Hata mzee anataka kuona venye ameseviwa.
Nione hata mimi labda nimeseviwa kitu ingine hata sielewi. You have just reminded me.
Aya we. Leta.
Vile zilikuwa tumeseviwa sweetheart
Hey, mzee.
Let me see.
1, sweetheart 2, sweetheart.
Eh.
At least yeye amewasave hivyo sweetheart.
You saw that. Oh, umesave nini?
Wewe umemsave.
Heartbreaker 1, heartbreaker 2, heartbreaker 3. We want to see that. We want to see.
Mzae.
Wewe leta, weka, weka, weka.
Inaweza kuwa uko na heartbreakers wengi sana.
Eh.
So we want to confirm that.
Na si bado niko na wewe, si niko na wewe hapa,
Si ndio? Mimi nataka
Haya, weka
si niko na
kuona
Hao ni
wewe.
wale,
password.
breakers, lakini si wewe ndio uko hapa.
nataka nione heartbreakers kwa sababu mimi ni sweetheart. Nataka tuone heartbreakers from your phone.
Mzee pia anataka kuona venye umemsave.
Na huyu mzee ako na confidence.
Wewe weka password.
Nashangaa na, by the way, where is all this coming
Najua ni mimi peke yangu. Ama kuna ni mimi
Wewe weka
from?
peke yangu. We.
password, wacha mambo mingi. Siweke password.
Si ni mimi peke yangu.
Ai.
Ama kuna wengine?
Uko na confidence.
Wewe weka.
Si unalala na mimi peke yangu ama kuna wengine ulilala na wao?
Weka password. Wewe siwaambie mtoto wake
Haya, sweetheart.
Wewe vile ulikuwa unalala na huyu
wake password.
Sweetheart,
Weka password.
nilizua vile ulikuwa unalala na huyu na Mweni.
weka password. Come on sweetheart.
Hatukutoka na mimba sisi.
Password.
Si nimekwambia labda huwezi shika.
Tunajichunga.
Amekuita sweetheart.
Weka password.
Asiniite sweetheart na anaita kila mtu sweetheart hadi manager wake.
Amekuita sijui ni sweetheart.
Nini na shida?
Eh, kila mtu ni sweetheart by the way.
Wewe bring the phone, we see.
Ai, si ungoje niweke password wewe na wewe ama ni nini, ama shika basi ujiekee.
Wewe weka, wewe weka ulete.
Ah ah, na msiniharakishe na simu yangu.
Tena unawapatia password.
Ami anipe password.
Hezi wa nini?
Anaweka.
Sinaeka. Mimi sijui ako na shida gani hapa.
Hii password sijui inatoka upande gani.
Si ni password yangu.
Tuiende.
Si anajua vitu zenye ameficha kwa hiyo simu.
Oh yes.
Take your time. Kwani tena unamharakisha?
Hatujasema delete, tumesema tu weke password alafu tupatie hiyo phone.
Hebu kwanza angalia kenye anafanya hapo.
Ndio hii, ndio hiyo.
Leta hivyo eh.
Angalia, just have a look.
Wanataka kuona nini sasa?
Kiasi tu.
Hebu ongeza mwangaza kidogo.
Mzae.
Hebu dial namba yangu, dial namba yangu.
Ndio nataka niweke, nione venye umesave. Weka tu. Alafu ulete. Itakuja tu hapo eh.
Mzae. Mzae, shida yako inakuwaga nini?
Wacha aweke namba yake, eti okota pesa. Umemsave?
Angalia tu. Angalia tu, jione, jione, angalia.
Woi, nilijua tu. Nilijua tu.
Angalia, what is this? Hiyo ni warm up.
Eti okota pesa. Mbona unamsave okota pesa sasa?
Hiyo ni warm up.
Ha?
Nilijua tu.
Mbona umemsave eti okota pesa?
After ni cheat na huyu.
Eh, baby daddy.
After ni cheat.
Si umesema ni baby daddy wako okota pesa.
Kwisha mimi.
Eti umemsave okota pesa.
Haya.
Hiyo ni vizuri kweli?
Kwisha mimi.
Mwambia unaandika kulingana na description ya chenye mzee yuko.
Kwisha mimi sina watu.
Si bora ameseviwa.
Alikuwa na pesa, so ni pesa tulikuwa tunataka.
Sasa kama angekuwa ameseviwa, si bora ameseviwa.
Si bora ameseviwa, kwani ulikuwa unataka nini ingine?
Umeona?
Mimi nilisema ni mashetani na dili nazo.
Mtu anasema
Kumbe I am strong.
Umekuita tena mashetani?
Mpaka saa hizi kama sijanyonya damu. Ai, niko strong.
So haya ni sawa
Hatukuwa na jana damu yako bwana.
hebu tuone nani wanaongeanga na wao.
basi. So reason ya kumsave okota pesa ni gani umesema? Eti mlikuwa mnaokota pesa kwake?
Si ni description ya nini yeye ni nini? Si ni
Yeah.
Wewe na wewe mbona unataka kujua vitu mingi?
pesa alikuwa nazo mingi. So si ni pesa tulikuwa tunataka.
So mlikuwa mnataka pesa.
So ndio maana umemsave okota pesa.
Ni pesa tulikuwa tunataka bana.
Hebu angalia message,
Sawa.
Sasa hata badala ya Freya ameitwa ameitanishwa na pesa.
angalia. Hebu angalia hizo contacts, angalia contacts, you go through them.
Mimi naangalia tu, naangalia kama kuna watu wana date, sawa? Wacha nienda WhatsApp.
Ameitanishwa na do. Ni nini mzae?
Bado ufurahi.
Sawa basi hata kama kuna watu na date and so and so nashangaa.
Eh. Na sio umedate karibu wangapi?
At least Judy yako Jen.
Acha nisearch kama jina babe. Kuna mtu umesave my man. My man ni nani?
Na si ni my man, unataka uexplainiwe nini hapo nikisema
Na kwani na
So
my man?
emoji? Hebu.
You are a woman, who is your man?
akawadi na emoji, si ndio?
Are you my man?
So
Wewe si ulikata are you my man? So ulikata. Are you my man?
Okay, mimi ni
you have your man.
Are you my man?
So you have your man.
man whatever.
Acha nisome messages zenye
Mimi ni watu wako na pesa.
Watu ni bibi walai.
mmeandika. Eti morning babe, niko poa sana. Unajua siku hizi hata sikiangi kukula anything saa zingine. Huyo alafu akamuuliza kwa nini?
Ni juu ya hormones. Ndio maana sisikiangi kula vitu
We ngoja.
Wewe.
zingine, sisikii kula anything juu ya hormones.
Unaambia nani? My man.
Eti mbona eti
Juu ya hormones.
Mnipe hiyo namba ya huyo my man kwanza.
Ngoja wewe.
wewe
Hormones.
Wanipatie.
tulia.
Kwani ni wewe wa kwanza kupata mimba?
Eti
Na ni wewe wa kwanza kusave mtu my man. Hata wewe siko na my man hapo.
Leteni hii simu hapa.
Wacha, unapa simu ya
Leteni hiyo
Na ukalishe
nini utaunga?
simu hapa.
huko. Na simu yangu amta nini hivi?
Leteni hiyo simu hapa. Hata mna
ngoja asome. Aya tulia
Huwezi mpaka tusome
chunguza nini kwanza?
tulia bana.
kila kitu.
Acha nisome hapa. Eti mbona alafu Judy akamuuliza kwani ukumbuki kitu yenye ulinidunga?
Sijui mnaangalia angalia nini hapa.
Alafu akamuuliza kwani nilikudunga ama nilikuweka?
Nilisema sikusema.
Eti kwani ukiweka mimba si bado ni sehemu na kudunga.
Nilisema ama sikusema? Kaa chini. Nilisema ama sikusema? Sit down.
Nyinyi mna uchunguzi mingi
So
Sit down,
sana.
huyu
sit down, sit
Mnachunguza kwani
my man ndio mwenye
down, sit
nyinyi ni DCI?
mimba, si ndio?
down.
Kwani nyinyi ni DCI?
Sit down.
Hebu leteni simu ya msichana
Sikiza.
I say sit down.
wangu. Leteni simu ya
Sikiza.
Sit down. Hiyo upati.
msichana wangu.
Madhe sikiza.
Haki kwani nyinyi mnakaa aje nyinyi watu?
In fact, I'm the one who bought this phone.
Hapana.
Keti
Wewe unajua hata bei
Madhe
kwanza.
ya simu.
We keti.
sikiza.
Wewe kaa chini.
Enough.
Nini unapigania
Madhe ngoja.
Unataka kuleta vitu mahali
Enough.
simu ya mtoto wako?
hakuna.
Catch.
Siwache yeye mwenyewe akuje ajipiganie.
Msichana ni wangu na kila kitu yake ni yangu pia.
Siwache yeye mwenyewe akuje ajipiganie. Wewe mbona unajipigania?
Tutaita daktari.
Ngoja.
Tutaita daktari.
Achana nayo, acha
Wewe tulia. Unajua
Hapana, hiyo imetosha.
Hapana.
eti alafu Judy akamuuliza babe uko
Hapana.
Angalieni, hata mimi siwezi angalia zaidi.
mzae tulia. Eti
Hata siwezi angalia zaidi.
Hapana.
Siwezi hata mimi angalia zaidi.
wewe si utulie. Eti sikiza.
Aya, sawa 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 basi.
Eti sikiza
Ulikuwa umefika hapo.
Yaani unachosha, kwani kazi yako ni kusoma messages zangu?
acha tu
Si mshajua niko na my man basi.
sikia eti akamuuliza babe, eti babe unajua hata nilikuwa nataka kutoa lakini uko
Mshajua kenye nataka kujua.
Mko na kierere.
sure utalea, uko sure utalea.
Mko na kierere.
Alafu jamaa akamwambia nitalea.
Hii kierere chenye mnataka kujua basi mtajua leo.
Alafu Judy akamuuliza aje, ngoja tu tusome tu. Eti enda basi kuanzia next week uende uanze kutafuta job.
Mtajua basi kama chenye mlikuwa mnataka kujua mtajua leo.
Juu unajua mtoto nikielekea kupata ball sijui itakuwaje juu hauna job saizi. So huyu my man ndio mwenye mimba.
Guy.
Yeah? Yeah?
Sawa eh.
Yaani hata na mumekauka macho hivi.
Nilijua. Na nilijua.
Umetosheka nayo.
Mpatie, hatutaki.
Mumekauka macho hivi.
Chukua simu. Nilijua hiyo mimba si ya mzae.
Now you see? You see?
I knew.
Lakini honestly
This is what I was talking about.
Mtoto wa nyoka ni nyoka.
My instinct never lie.
wewe unaweza pata mimba na msekae.
Na nilishangaa ni aje cause alikuwa anatumia protection.
They never.
Unaenda unashika mimba huko.
Yaani hata bado tetemeki ulikuwa unafanya protection na babako, protection.
Yes, no, ilikuwa but hiko sasa na tukaomba forgiveness.
Lakini nyinyi mlikuwa mnataka nini?
Lakini nyinyi mlikuwa mnatafuta nini kwa simu ya msichana? Mlikuwa mnatafuta nini kwa simu ya msichana?
Mlikuwa mnataka
Tushapata.
Haya.
wewe ndio ulikuwa una insist ati nikuoe kwa sababu kumbe ulikuwa unajua mimba yenye msichana wako ako nayo si yangu. Na ndio ulikuwa unasema ati nikuoe.
Mlikuwa mna insist nini? Chenye mlikuwa mnataka kujua ni chocho mmejua. Si mlikuwa mnataka kujua? Mmejua sasa.
So uko na boyfriend, ana job, si ndio?
Mshajua. Kwa tumekuja kurokota pesa.
Yeye ndiye alikupea ball. Nataka tu sema ukweli. Just be honest.
My friend, tumeona.
Sikiza. My man, alafu huyo msave wakota pesa, si ndio? Huyo your man ni nani? Yeye ndio mwenye ball.
My man, my man. Eh, jamani. Sawa, ukweli ni yes, niko na boyfriend.
Na yeye ndiye alikupea ball.
Sijui anashtuka nini na wau amekuwa na madem. Eh. Na ball ni yake. Siko sure hata kama mzee anaweza peana ball saa hii, mimi sijui.
Yaani mimi nimekaa na mtu miezi 6 bana. Nafikiria ni mimi peke yangu kumbe
Nasi
Eh, peke yako.
nagongewa.
nilikwambia
Mimi nilikuwa peke
Alafu
wacha kuitikia kuhusu hiyo mimba.
yangu. Mimi nilikuwa peke yangu,
nakumbuka ile siku nikiambiwa nini?
Mzai nilikwambia.
anagongewa. Mimi nilikuwa peke yangu. Nimekaa na wewe karibu mwaka moja hapa.
Unakumbuka akisema nini? Ati kwa hii nyumba siletangi mtu.
Mimi nilikuwa peke yangu.
Si unakumbuka akisema hii kitu? Ati siletangi mtu. Kwa hivyo kumbe gari yangu inatumika kubeba watu wengine, kubeba your men.
Oi.
Wewe msawi unagongewa.
Imagine. Nikienda mimi naenda kuwaka hadi kuleta pesa nihakikishe wanakaa comfortable, kumbe kuna mtu anakula pesa yangu.
Na mimi mzai nilikuambia hata ili basi ungoje DNA ifanywe.
Ninagongewa yani.
Huyu mtoto I was sure.
Hakuna haja ya DNA. We have already done the DNA. The DNA is already done.
Guy.
The DNA is already done.
Eti unamwambia eti enda atafute job juu mtoto akikaribia kutoka.
So where will you hide? Where will you hide?
Yaani hata una kazi, hata huyo ni baby daddy wako hana kazi.
Eh? Saizi you can now look at me in the eyes and tell me that ni mimba sasa.
Mlikuwa mnategemea za mzae.
Ati oa sasa.
Mlikuwa mnategemea za mzae, mkule nako kakijana kako.
You can now have a look at me. Shit.
Hehe. Haya.
Shaitan. What is this?
Kafuka.
Mbona ulikuwa unasema
Unasikia hata hakuwa na kazi, hata huyo baby daddy wake hana kazi, wanategemea pesa zako.
Imagine yeye. Imagine. Imagine.
Ati ende ukatafute kazi.
Ongea sana, mdomo.
Imagine hata ninashuku huyu.
Nitaongea ni mali ya babangu.
Kuna mdomo.
Saizi hamna kitu.
Funga mdomo kidogo.
Tarudi ghetto. Mtoto wa nyoka na hiyo nyoka unazaa.
Ai. Punguza mdomo wewe.
You can imagine. You can imagine. Hata huyu hakuwa na hii mwili wakati huo nikiwajua.
Wewe ulinijulia wapi?
Huyu nashuku hata ako kwa payroll huko kwangu.
Ulinijulia wapi?
Nashuku sana huyu.
Ulinijulia wapi mzee?
Wacha mi kwanza huyo Magi.
Wewe ukiangalia hiyo mwili inakaaje?
Uliwahi niona?
Huyo Magi mi kwanza nataka aletwe hapa.
Uliwahi niona?
Imekaa kama imejengwa, imeongezewa nyama.
Na pia daktari aitwe.
Wewe.
Nyama zangu zenye ninapigiwa wageni ndio zimeongezwa kwa hiyo mwili.
Kila kitu iachiliwe. Siku za mbuzi ni
Mzee uliwahi niona wapi?
Hii utateremsha hiyo nyama yote utabaki ka skeleton.
Umenijua jana sasa umeshainiona.
Aya sawa. So mzae tulia.
Mzee wewe.
So mbona ulikuwa unasema mimba ni ya huyu? Tuseme tu, just be honest, tuseme ukweli.
Ongea, talk. Come on.
Na utanikasi, utanikelelesha hapo, ushajua mimba si yako.
Usitupigie pigie makofi hapa.
Sasa hatukubembelezi,
Nitakukelelesha mpaka hiyo mimba itoke.
Makofi uende kanisani.
hatukubembelezi saa hii, huna damu yetu, ongea.
Sina, na ndio maana mtu aniongelesha vibaya hivyo.
Aya, sema basi.
Sasa hii utushtui.
Toke uende kwa bwana.
Ongea basi.
Bwana hata hana kitu.
Ongea basi.
No, utoke uende kwa hao makahaba wako wengi huko.
Labda hata analalanga nje.
Ongea. Mbona?
Sasa niko na boyfriend. Mimba ni ya boyfriend.
Ndio, but sisi si ya huyu.
Now the account have already blooded.
Mbona ulikuwa unasema ni yake? What was the reason?
Honestly. Okay, mom ndo aliniambia niseme hivyo.
Ai.
Alisema niseme ni yake.
Kwani hakuna akili ingine unaweza tumia wacha hiyo?
Why?
Hakuna akili ingine unaweza tumia wacha hiyo?
Wewe ukiniingiza huko niende nika huko na wababa
Si akili ni yako, si wewe ulimzaa, si amepata akili yako. Unataka tumia akili gani?
Hakuna akili ingine.
huko unajua.
Ah, we na wewe.
After uniseti huko.
So alafu akakwambia reason?
Reason nini?
Yeye ndiye alikuambia useme mimba ni ya huyu. Reason ya kusema hivyo ilikuwa gani?
Sasa ni explanation gani mnataka yenye hamjui? Vile nimemsave ni boyfriend, boyfriend hana job, si ndio? Si mtoto wa taken care of.
Unaenda chukua mimba na mtu hana kazi, mumlee na nini?
Wewe enda upate yako ya mwenye ana kazi, enda upate yako na mwenye ako na kazi.
Ama anakuja na sahani yake. Huyo hapo anakuja na sufuria juu ya njaa.
Shenzi kabisa.
So reason ya so mama yako alikuwa Madhe.
Usinitukanie mtoto. Usijaribu kunitukania mtoto.
Kuna mtoto hapa. Kuna mtoto hapa.
Nilikulelea wako. Usijaribu kunitukania mtoto wangu.
Iko mtoto hapa.
Na akasema asanti.
Hizi vitu za kuokotwa kwa barabara hivi unasema watoto.
Huyu ni mtoto wangu. Usijaribu kumtukana.
Hii kwanza ndio tunasemanga hii ndio mtoto inaitwanga ya mchango. Hii hata ieleweki ni ya wapi.
Hii ni ya
Gani?
Hii
mchango kabisa.
Ulichanga.
Labda hata hiyo boyfriend.
haieleweki, itatoka hapa iko na sura za green, yellow, purple,
Ulichanga.
Labda hata hiyo boyfriend mtoto hata si wake.
ieleweki. Utaona macho iko chini ya mapua hapa. Masikio iko.
Undeveloped baby.
Hizi ndio vitu za laana.
Usijaribu kunitukania mtoto tafadhali.
Unakalia kwa pesa zangu, mali yangu, unalala mzuri, kumbe huku unabeba mguu haleluya huko kwingine.
Wewe si pia ulikuwa unainua hadi mikono na hiyo kichwa ingine haleluya huko.
Eh.
Si ndio?
Ndio hiyo.
So mama yako alikwambia useme mimba ni ya huyu ndio mpate pesa. Ndio maana so ulikuwa unadanganya uolewe, si ndio?
Ni nini ingine walikuwa wanataka? What else? What else? What else?
So hata hii harusi ni kama ilikuwa ya uongo, si ndio?
Kwani ni makosa? Ni makosa. Ni makosa kupata pesa. Sio makosa.
So ndio maana mamsevu okota
Okota pesa, imagine.
Okota pesa.
okota pesa.
Imagine.
Sio vibaya, sio makosa.
Kuna okota pesa na kuna maimani.
Angekuwa anafanya kazi nzuri angeseviwa vizuri.
Eh.
Lakini sasa my boyfriend is
Analala mpaka na watoto
Hiyo
way better
wake.
source
than you in
Hebu
ya pesa
fact.
sikiza, sikiza.
imekatika.
Sawa. Yes, my boyfriend is way more better than you. Sawa.
Wewe better kwa nini?
If you would have done better, mungekuwa hardworking kwa hizo shughuli zingine, angekuwa ameseviwa differently.
Hard working.
So yeah, in fact hata siko sorry.
Alafu kanakuja airport hapa na
Alafu hata nikazee.
Way better na hata hana shilingi.
kama huwa enda receive your boyfriend at the airport tuone.
Hana hata shilingi.
Hata kwa stage ya nyumbani utamuona anakuja na boda aba na pikipiki.
Haina shida.
Ama anatembea.
Lakini hata hivyo, hata kama ataenda kuchukuliwa kwa airport ni kijana barubaru.
Ah, huyo atakuja hata na wheelbarrow. Airport gani? What do you know about airport?
Kijana barubaru.
Zuri hata lala na mtoto wake, hata hawezi lala na mtoto
Kijana barubaru.
So
wake.
Marekani mwenye ajui airport.
mama yako anajua boyfriend yako huyo my man?
Barubaru. Of course.
Anamjua. Your man. Anamjua.
Barubari hana kakitu.
Unamjua?
Anamjua.
Anamjua.
Eh.
So deal ni ilikuwa hapa ni pesa.
Mara
Si ametukula
Kabena ni kakijana Kabena ni kakijana ka handsome.
Anaitwa Bena.
Tall, dark and handsome.
Huyo mwenye ameseviwa my man.
Sawa sawa. Eh. So ni kijana hata mimi ninajivunia nikiitwa in-law. Akiniita mother in law nasikia nasikia
Sasa
in-law na hamna pesa.
vizuri.
Mkule nini?
Unaona?
ndo
Pesa
Imagine, imagine in law.
tutakula mapenzi, tutakula mapenzi.
mother in law.
Ndio tulikuwa tunasikia tutakula
Under my shelter.
Law.
mapenzi.
haya.
Mapenzi tutakula.
Nakwambia mtarudi tu ghetto.
Sawa. Juu siri imetoka, si ndio?
Barubaru, kijana barubaru na nguvu zake.
So from here mzae ushajua mtoto si wako.
Mnasema
Mara ningekuwa na mimba yako hata ningekuwa nimetoa. Nani anazaa nini na mtoto mtu mzee hata ana nguvu, ajui kukisa, ajui kitu. Ah!
saizi ndio sina nguvu.
Aya, sasa ndio hadi aji kukisi.
Niko lakini pesa iko na nguvu kweli.
Ajui kushika mtu vizuri.
Saizi ndio hakuna nguvu.
Hata Ujudi vile anapiga kelele hapa pia alikuwa info pesa yako ni vile sahihi, ni damu yako.
Pesa ndio hakuna. Ni mtoto wangu huyo, kumbuka unaongelelea, na hana mimba ya kuokotwa kama hii, hana mimba ya mchango kama hii.
Eh, na sijatoka na mimba za kuokotwa. Nilikuwa najichunga.
Juu alisema hawezi shikia mtu kaa we mimba.
He was straightforward na alikuwa mwaminifu.
Juu alisema hawezi shikia mtu kaa we mimba.
Nilikuwa najichunga.
Si mtu kama wewe
Ndio maana.
Nilisema nikakwambia, nilisema
unakaa hobela hobela huku unapakila.
Kazi yako ni blank shot.
nikakwambia, nilikwambia.
Sawa, so tufanye hivi.
Blank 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 ni uzee.
Wewe na hizo mamimba zako utaenda na huko.
Hakuna kitu tunafanya, wakwende huko.
Sawa mzae.
Shenzi kabisa.
Wanarudi ghetto.
Tutafute, umesema tutafute Magi na daktari juu boxes zilikuwa zinafanywa nini, si ndio?
Pange huko mbele mbele.
So kwanza umejua mimba si yako.
Hapa ninataka kuwasili kabisa, kuwasili mpaka mahali watakuwa naimba tu wimbo yangu haleluya. Ngoja mnijui vizuri nyinyi.
So kwa umeshajua mimba si yako.
Muni ndio hiyo sasa.
So next ni manager na
Ah, manager.
Hebu kwanza Magi
Next ni
daktari.
aitwe.
manager,
Magi?
Eh.
daktari, they come in. They come in.
Okay.
Si nilikupatia namba yake?
That is the boy.
Aha.
Sawa.
Hivi nyangarika vipotelee huko huko.
Kanajisikia na venye ni kadogo.
Amepata babake ni milionea. Babake mwenye alikuwa analala na yeye hapa.
Hata wanaongea na nyama kama Inakaa kama nyama imeongezewa
Kwa sababu ya mali.
Mali yenye mlikuwa mnafuata mpaka mna nini blackmail na mimba za takataka.
hivi hivi. Hii, the moment wanaanza kustep outside the gate there, utaona vile wanakonda.
Hakuna.
Watakonda na one. Watakuwa kukutana na yao kwa njia.
Hatukondi.
Unaona kama ni maskeleton.
Hatukondi kwa sababu umesema, hatutakonda kwa sababu umesema.
Wanakaa kama marehemu wanatembea.
Hakuna. Hatutakonda kwa sababu umesema.
Mtakonda muishe.
Hiyo
Bure kabisa.
Mnarudi ghetto.
sahau. Gani?
Mtashangaa.
Uongo yako.
Hata ghetto watawatoroka.
Wacha kwanza huyo Maggie akuje alafu daktari akuje.
Nyinyi.